Basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika robo ya tatu, na tutakuwa tukiangazia katika robo hii kichwa ambacho kinasema Kalibuni pamoja na Kristo. Kalibuni pamoja na Kristo. Katika somo la kwanza tutaweza kuangalia kwa kina na mapana Kalibu ya Mchungaji, na itakuwa katika wiki ya Juni 25 hadi Julai 1. Kabla ya kwanza tupate ombi, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi kwa takriban majuma 13 ambayo yalipita pale ambapo tulikuwa tukiangazia leseni kitabu cha Mwanzo. Na wakati huu ambapo tunaenda kuanza lesoni mpya ambayo ni Kalibuni pamoja na Kristo, tunaomba uwepo wako ukaweze kuwa pamoja na sisi. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi, Zaburi 23 aya ya 3. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Tutaweza kuona ni kwa njia gani ambao Mungu anatuongoza katika njia za haki katika robo hii. Lakini hata kabla ya kwenda mbali, itabidi tuweze kujua maana ya kalibu ni nini. Kalibu ni chombo kinachotumika kuyeyushia madini ili kupata umbo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatengeneza umbo pale ambapo madini yanawekwa kwenye chombo hiki, yanaweza kupitia moto mkali sana, ndiposa madini yale yakaweza kuyeyushwa na yakaweza kuchukua umbo fulani. Kwa hivyo nilipokuwa nikiangalia angalia, wakati mwingine labda kuna umbo ambalo Mungu anataka tuwe nao, na wakati mwingine anaweza tupitisha kalibuni pamoja na Kristo, ndiposa tukaweze kutoa lile umbo ambalo linampendeza Mungu. Nitamnukuu mwandishi wa leseni siku ya Sabato mchana ambayo anasema, Sophie aliegemea mlango wa chumba chake na kuteleza hadi sakafuni. Machozi yalikuwa yakimtiririka haraka na ulikuwa muda kitambo tu kabla ya kulia kwa huzuni. Anawezaje, anawezaje? Sophie alikuwa amepokea taarifa iliyokuwa inavunja moyo wake. Mtu aliyedhani ni rafiki, mtu aliyemheshimu na kumwamini, alikuwa anasambaza umbea na kutisha kumhusu ili kuharibu sifa yake na kazi aliyokuwa akiifanya. Akinyakua Biblia kutoka kitandani, alijikuta akitazama maneno anayofahamu sana. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 23 aya ni ya 3 na ya 4. Hakika hili haliwezekani, alijisemea kwa ghafla, lakini mantiki ilionekana kutoepukika. Mchungaji katika Zaburi alikuwa akiwaongoza kondoo wake katika njia za haki, lakini njia hizi hizi pia zilionekana kupitia katika bonde la uvuli wa mauti. Je, yawezekanaje hata huu usaliti mchungu toka kwa rafiki? Bonde hili la giza linawezaje kutumiwa na Mungu kumwelekeza katika haki? Labda kwa mara moja ama mara nyingi unapata pale ambapo matukio mengine ambayo yanatokea, matukio ya kutisha ambayo pengine yanakukatisha tamaa na Mungu wako. Kama hivi sasa kuna vita ambavyo vinaendelea kule Ukraine. Pengine wale ambao vita vinapiganwa kule pengine wanauliza, je, Mungu yuko wapi wakati huu ambako kuna vita? Ikiwa Mungu ndio kiongozi ama ikiwa Mungu ndio mtawala, je, yuko wapi kwa wakati kama huu? Wakati ambapo Mkristo labda anapitia mambo ambayo anaona kana kwamba hafai kuwa akiyapitia, wakati pale ambapo shida zinamsonga kweli kweli, Mungu anakuwa yuko wapi? Tutaweza kupata majibu haya katika kusoma leseni katika robo hii. Siku ya Jumapili ni muongozi katika safari ambaye ni mchungaji. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 23 aya ni ya kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hivyo katika aya ya kwanza Tunatambulishwa kuwa Bwana ndiye mchungaji. Ni kumaanisha kuwa Bwana akiwa mchungaji, basi sisi tutakuwa kondoo. Watoto fulani waliambiwa kuchora picha ya Mungu bila kinzano. Kila mmoja alichora picha ikiwa na moyo mahali fulani ndani yake. Walipoulizwa kwa nini, walisema kwa kauli moja kwamba Mungu ni upendo. Ilikuwa ni rahisi tu hivyo. Iwapo Mungu ni upendo, iwaje basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa? Ni rahisi kuwa na mtazamo mzuri juu ya Mungu na makusudi yake wakati kila kitu kinakuendea vyema. Lakini kadri tunavyozeeka na maisha yanakuwa magumu zaidi na kutatanisha zaidi, mtazamo wetu kuhusu Mungu mara nyingi hubadilika. Lakini jambo ambalo tunafaa kuelewa, Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo binadamu pengine ndiye anaweza akabadilika, lakini Mungu habadiliki katu. Kwa hivyo tumesema tabia ya Mungu ni upendo. Yeye ni upendo. Kwa hivyo panapo pendo pale pana Mungu. Kwa sababu mtindo wa maisha ya kichungaji ya watu wa nyakati za Agano za Kale, ukisoma katika kitabu cha Zaburi 23, inatumia taswira ya mchungaji kuelezea jinsi Mungu anavyotujali. Kielelezo cha mchungaji kinatumika kumwakilisha Mungu katika Agano la Kale na Agano Jipya pia. Kinatumika kumwakilisha Mungu katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Ni mfano wa ajabu usioweza kubadilika pia. Nikiwa nasoma soma katika kitabu cha Zaburi sura ya 23, jambo ambalo pengine niliweza kupata katika siku ya Jumapili ni kwamba Yesu ni mchungaji mwema, na kuna yale mambo pengine sifa ambazo zinambainisha mchungaji mwema ni nani, kwa sababu tunafahamu kuna wachungaji wengi sana. Je, sifa ambazo zinamtambulisha Yesu kama mchungaji mwema ni zipi? Yesu ni mchungaji mwema, wafuasi wake ni kondoo wa malisho yake. Mchungaji daima yuko pamoja na kundi lake ili kuwalinda, kuwaepusha na mbwa mwitu, kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwarudisha zizini, kuwaongoza kando ya malisho mabichi na kando ya maji ya uzima. Kwa hivyo hizi ni sifa ambazo zinambainisha mchungaji mwema. Jambo la kwanza, pamoja anawaelekeza kondoo wake katika mahali ambapo ni salama. Anaweza kuwachunga dhidi ya pengine majanga ambayo anaweza akakumbana nayo, waliopotea anawatafuta na kuwarudisha zizini. Kuna baadhi ya mafungu ambayo yamewekwa hapa ambayo yaliweza kuonyesha bayana sifa hizi ambazo nimeweza kuzisema. Na je, swali hapa, unawezaje kutumia taswira hii kumtia shime mtu ambaye mtazamo wake kwa Mungu umetiwa giza kwa sababu ya mapambano ya binafsi? Haidhuru yaweje, haidhuru yaweje. Kwa hivyo kuna wengine ambao wamepitia changamoto si haba, na mara nyingi inakuwa ni vigumu sana kuelezea upendo wa Mungu. Hawajawahi kuonja pendo la Mungu, kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kuelekeza. Lakini pengine labda unaweza ukatoa ushuhuda wako kuelezea pale ambako Mungu amekutoa na pale ambako amekuelekeza. Kwa hivyo tumesema Bwana ni mwongozi katika safari. Na unajua kuna njia mbili ambazo tunaweza sema zipo, sababu tunajua kuna njia salama na kuna njia ambayo si salama. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni maeneo maalum katika safari, na tutasoma katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 23 aya ikiwa ni ya 3. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hivyo tunaona katika safari hii mchungaji ndiye ambaye anawapeleka wale kondoo malishoni. Aya ya pili ni katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kwa hivyo mchungaji ndiye anayeongoza kondoo katika safari hii. Nitamnukuu mwandishi wa leseni katika siku ya Jumatatu. Fikiria kuhusu njia za haki ambazo zinaelezewa katika Zaburi 23:3. Zikitanda mbele yako na kwenda umbali mrefu, huwezi kuona, bali unafahamu kwamba mwisho wa safari ni nyumbani, nyumbani mwa Mungu. Unapotazama karibu kidogo na wewe, je, unaona njia zinakoelekea? Unaweza kuona baadhi ya maeneo waziwazi, lakini maeneo mengine yanazuiliwa kwa vikwazo vikubwa au vya hatari. Tunaelewa katika ardhi kuna maeneo ambayo ni tambarare, kuna maeneo ambayo kuna mabonde na milima. Umbali ambao tunaweza ona si umbali mkubwa sana. Kwa hivyo tunataka mtu mwenye macho ambayo anaweza yakaona mbele kabisa.
Iwapo kuna hatari akaweza kutuarifu kuna hatari ambayo inakuja. Na iwapo kuna hali ambayo haieleweki, mchungaji ambaye tumesema hapa ni Mungu anaweza akawaelekeza wale kondoo katika njia, akijua kuna njia ambayo anawaelekeza ni njia salama na ni njia ya haki. Kwa hivyo kondoo wale ambao wanaelekezwa, pengine mtazamo wao unaweza kuwa mfinyu sana. Na jambo ambalo linazungumziwa hapa, tambua kutoka katika Zaburi 23 maeneo maalum ambayo Daudi anaona kondoo wakiyapitia wanapozifuata njia za haki. Lakini ni kwa nini njia hizi zinaitwa njia za haki au njia sahihi? Jambo la kwanza ambalo tunaweza kuona ni njia sahihi kwa sababu zinaelekeza katika mwisho sahihi. Tunajua mwisho wa yote ni kufikia nyumbani mwa Baba. Pia njia hizi ni sahihi kwa sababu zinadumisha katika upatanifu na mtu sahihi. Kwa hivyo tunajua Mungu ndiyo mchungaji ambaye anaelekeza kondoo. Kwa hivyo iwapo una Mungu na unajua njia zako zinaelekezwa na Mungu, hautakuwa na haja pengine ya kuweza kuwa na mawazo mengine ambayo labda hautakuwa na hofu kwa sababu unajua Mungu ndiye anayeelekeza njia zako. Tatu ni njia sahihi kwa sababu zinatufundisha kuwa watu sahihi kama mchungaji. Nne ni njia sahihi kwa sababu zinatupatia ushuhuda sahihi. Tunapofanyika watu sahihi, tunampa Bwana utukufu. Ni njia sahihi au za haki, kwamba safari ni rahisi au ni ngumu. Wanadamu wanateseka sana kwa sababu wanatoka katika njia ambayo Mungu amewachagulia kuifuata. Wanatembea katika cheche za moto ambao wamewasha wenyewe, na matokeo ya hakika ni dhiki, machafuko na huzuni ambayo wangeweza kuepuka kama wangeweka mapenzi yao kwa Mungu na kumruhusu kutawala njia zao. Mungu anaona kwamba ni muhimu kupinga mapenzi yetu na njia yetu na kuleta utashi wetu wa kibinadamu. Kwa hivyo kuna wakati mwingine ambapo pengine mtu mwenyewe ama kondoo mwenyewe anaweza kutoka katika njia hizi, na pale ambapo kondoo anatoka katika njia ambayo mchungaji anamwelekeza, kuna mambo ambayo hufuata ambayo tumeweza kusema hapa. Kuna mambo ya machafuko na huzuni zinaweza kumpata mtu iwapo mtu atawasha moto wake na kutaka kuufuata. Lakini ikiwa njia yako ambayo tumesema ni njia ya haki, utamwacha Mungu akaweze kukuelekeza njia yoyote ambayo Mungu anatuchagulia, njia yoyote anayoweka kwa miguu yetu, hiyo ndiyo njia pekee ya usalama. Kwa hivyo tunaona jambo la kwanza, njia ambayo Mungu anachagua ni njia salama. Kwa hivyo lazima tuenende katika njia hii, na iwapo tutaenda kinyume na njia ambayo Mungu ametuchagulia, basi kuna mambo ambayo yanafuata. Lakini hata hivyo haijasema kuwa kwa sababu Mungu ametuchagulia njia ama anatuelekeza katika njia, mambo yanaenda kuwa rahisi. Ukisoma katika Biblia, Mungu anawaambia wanafunzi wake kwa sababu wao ni Wakristo, kuna mambo ambayo yatawapata, kuna dhiki ambayo itawapata. Yesu anasema iwapo walinitesa mimi, iwaje nyinyi? Kwa hivyo ni mambo ambayo tunatarajia kama Wakristo wakati mwingine kupitia changamoto za maisha. Lakini kama vile ambavyo tumesema, changamoto karibuni ni chombo ambacho kinatumika kuyeyusha madini kupata umbo fulani. Inaweza kuwa kutokana na majaribu haya ama kutokana na mambo ambayo tunapitia, kuna umbo fulani ambalo Mungu anataka tukaweze kupata. Iwapo wewe ni mtu wa hamaki, labda atakupatia mgogoro fulani ambao utafanya uweze kutoa hamaki yako, na unapotoa zile hamaki zako unaweza kutambua hapa nimenena kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaweza kumwomba Mungu, anatuliza hamaki yako. Yatupasa kila siku kutunza roho ya utii kama wa mtoto na kuomba kwamba macho yetu yapakwe dawa ya macho ya mbinguni ili tuweze kutambua dalili za mapenzi ya Mungu. Tusije tukachanganyikiwa katika mawazo yetu kwa sababu mapenzi yetu yanaonekana kuwa sawa. Kuna njia ambayo inaonekana sawa machoni pa binadamu, lakini mwishowe inaleta mauti. Kwa hivyo lazima tuchague njia ambayo inatuelekeza katika haki ya Mungu. Kwa jicho la imani, tukiwa na utii kama wa kitoto ama kama watoto watiifu, ni lazima Kumtazama Mungu, tufuate mwongozo wake na magumu yatatuondolea mbali. Ahadi ni nitakufundisha na kukufundisha, nitakuongoza kwa jicho langu. Kwa hivyo jicho la Mungu ndilo ambalo litaweza kumuongoza yule ambaye amekubali kufuata maagizo ya Mungu ama yule ambaye amekubali kutii. Katika siku ya Jumanne ni njia ya kwanza ya mchepuo usiotarajiwa ambayo ni bonde. Kwa hivyo tunaona katika njia ya kwanza ambayo ni ya mchepuo usiotarajiwa ambayo ni bonde, tumesema lazima mchungaji aweze kuwa makini sana, kwa sababu pengine kuna wanyama wale ambao wanaweza kutokea, wale ambao wanajaribu kuwindawinda waweze kuwala wale kondoo. Na tunajua shetani pia ameweza kusemwa ananguruma kama simba, anatafuta tafuta yule wa kummeza. Kwa hivyo ni kama simba, yeye si simba, lakini anajaribu kumuiga simba. Na katika mawindo yake akipata kondoo ambaye pengine ametoka katika lishe ama ametoka katika kundi lile ambalo mchungaji anaongoza, inaweza kuwa ni hatari sana. Ndiposa tunaambiwa lazima kondoo waweze kuwa katika kundi moja. Ndiposa wanasema kuna wale kondoo ambao wako katika kundi lingine wanafaa waje katika kundi ambalo linaongozwa na Yesu Kristo. Iwapo watajikuta kwingine basi itakuwa vile. Na tumesema katika mabonde haya pengine ukiangalia tumesema anaweza kuwa na rutuba na malisho bora pale ambapo mvua inanyesha. Kuna mvua ya ambayo wanaita flash floods, yani yale maji yakitoka juu, maeneo ya juu yakija, yanaweza yakabeba, yanaweza yakasomba kondoo. Kwa hivyo mchungaji pia lazima aweze kuwa makini, akaweza kujua kuna hatari ambazo zipo katika bonde. Kwa hivyo bonde hatuwezi sema ni pengine ni jambo rahisi. Na jambo ambalo niliona jambo la muhimu ni kumwamini Mungu na kuwa atatuvusha salama. Wanadamu kuteseka kwa sababu ya kutoka njia ambayo Mungu amewachagulia kuifuata. Wanatembea katika cheche za moto yao ambazo wameziwasha wenyewe, jambo ambalo pengine linaweza kuchangia kwa mambo ambayo tunayapitia ambao si kusudi la Mungu binadamu kuyapitia. Lakini tumesema pia ndiposa tukaweze kupata lishe bora, lazima tuenende kule, na kumbuka tunafuata mchungaji ambaye tumesema ni Yesu Kristo. Kwa hivyo iwapo tutakuwa na Yesu Kristo, iwapo kutakuwa na hatari kama hizi, ni vizuri kwenda pamoja katika hatari hizi tukiwa na Yesu Kristo, badala ya kwenda katika hatari hizi ukiwa peke yako. Ukikumbuka katika kile kisa cha Meshach, Shadrach na Abednego, kuna ule mtu wa nne ambaye aliweza kujitokeza. Waliingia katika matatizo yao wakiwa na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kwenda katika shida zetu Mungu akiwa pamoja na sisi, badala ya kuingia katika hatari Mungu asipokuwepo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunaweza kujifunza katika siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano ni njia ya pili ya mchepuo usiotarajiwa ambayo ni meza iliyozungukwa. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 23:5 ambayo inasema, nitaanzia 4: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kama vile ambavyo tumesema, kuna vita ambavyo vinaendelea hata sasa hivi, na tunajua vita hivi ni kati ya uzuri na mabaya, na kuna vile vita, na vita hivi si vya mwili bali ni vita vya kiroho. Kwa hivyo lazima tuwe tumevalia silaha za kiroho ambazo utazipata katika kitabu ni cha Waefeso sura ya 6 ukianzia 10 kuteremka. Lazima uwe umevalia silaha zile ndiposa ukaweze kumshinda mwovu shetani. Iwapo utapungukiwa ama iwapo hautakuwa umevalia silaha hizi, basi itakuwa ni rahisi sana. Kwa kimombo wanasema you'll be an easy target. Utakuwa yule ambaye anawinda, ambaye tunamfahamu kuwa ni shetani. Kwa hivyo lazima tuwe tumekita mizizi katika neno la Mungu. Iwapo shetani atakuja na jaribu, tutaweza kutumia neno la Mungu kumshinda shetani. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, ukianzia aya ya kwanza kuteremka, Yesu anamshinda shetani akitumia Imeandikwa. Kwa hivyo lazima pia na sisi tuwe tumekita mizizi, lazima tuwe na uzoefu katika neno la Mungu. Shetani akija, iwapo tutajikuta pale tukaweze kumwambia imeandikwa, tutamshinda tu na imeandikwa. Katika maisha yetu yote pasipokuepukika tunakutana na maadui fulani. Ushughulikeje nao? Umewahi kukesha usiku ukijitupa na kugeuka ukitafakari njia za kulipa kisasi kwa wale wanaojaribu kukuumiza au kuharibu kazi yako? Inawezaje kuwa vigumu kwa Wakristo kujua jinsi ya kushughulikia maadui zao? Katika Zaburi 23:5, Daudi anatuonyesha njia ya ajabu ya kushughulikia na maadui. Anazuia uwepo wao usionekane kwa kutazama badala yake kile Mungu anachofanya kwa niaba yake, na Mungu yuko pale akimwandalia karamu. Kwa hivyo Mungu anamwandalia karamu mbele ya adui zake. Katika utamaduni wa Daudi, mgeni wa heshima alipokuja katika karamu, mwenyeji angempaka mafuta kichwani wakati mgeni alipokuwa anakaribia kuingia katika ukumbi wa karamu. Mafuta yalikuwa mchanganyiko wa mafuta ya mzeituni na manukato. Kisha mgeni angeketishwa mbele ya chakula kingi zaidi ya mtu kuweza kula. Kama Paulo anavyotukumbusha katika kitabu Natumaini cha Waefeso 6:12, ambao nimeweza kusema vita ambavyo tunapiga ni vya kiroho. Kwa hivyo tukaweze kuvaa mavazi ya kiroho. Siku ya Alhamisi ni ahadi ya hakika kwa ajili ya safari. Je, katika safari hii kuna mambo ambayo tunaweza kutazamia akaweza kutupatia ujasiri, ama kuna mambo ambayo tukiangalia yanaweza kutupatia uhakika fulani kuwa Mungu yuko pamoja na sisi? Unajua lazima uweze kujua Mungu yuko pamoja na wewe, ndiposa unaingia katika safari hii. Katika robo ambayo tumepita, tumeweza kumuona Yakobo pale ambapo anajaribu kufanya mambo yake, anamtanguliza Mungu kwanza. Na pale ambapo Mungu anamjia na kumwambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, basi pale anajua uhakikisho wa Mungu uko pamoja na yeye, anaanza safari pasi woga wowote. Kwa hivyo hata sisi kwa kila jambo inafaa tukumbuke kwanza tunamwendea Mungu kwanza. Tukikuwa na uhakika kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, tunaweza tukaenenda katika safari yoyote pasipo woga wowote. Lakini isifike Mungu tukaweza kumtumia kama gurudumu la ziada. Pengine umefika mahali ndio umepata puncture, ndio unakumbuka nina gurudumu la ziada. Kwa hivyo tukaweze kumpatia Mungu kipaumbele katika maisha yetu. Nitaweza kusoma Zaburi 23:6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa hivyo tumeona katika safari hii mchungaji huyo anajaribu kumpeleka kondoo katika safari fulani ambayo mwisho wake tumeweza kusema ni nyumbani. Na tumeona iwapo mtu yeyote ataweza kukaa pamoja na Mungu, iwapo mtu yeyote ataweza kumwachia Mungu nafasi ya kutawala maisha yake, hakika wema na fadhili zitamfuata si siku moja bali siku zote za maisha yangu. Unaweza ukasema maisha yako ama maisha ya yule ambaye anatumai. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Na kuna faida za kukaa nyumbani mwa Bwana milele ambazo tunaweza kusema Mungu atakuongoza katika yote. Iwapo kuna majaribu atakuongoza katika majaribu haya badala ya kuanguka. Mtu mkamilifu huanguka na kusimama mara saba na kusimama, bali yule ambaye si mkamilifu yeye huanguka na akianguka hapati kunyanyuka, anabaki pale pale. Kwa hivyo mwenye haki akianguka anamnyoshea Bwana mkono, Mungu anamnyanyua kutoka pale chini. Kwa hivyo iwapo tutakuwa pamoja na Bwana katika safari, iwapo tutaanguka atatunyanyua. Iwapo nguvu zetu iwapo shetani atatuzidi nguvu, tutakuwa na mtu ambaye tunaamini ana nguvu zaidi ya shetani. Haidhuru bonde lina kina kiasi gani au ni jinsi gani maadui yanavyozidi kukusonga, uhakika wa wema wa Mungu na upendo usiokoma na uhakika wa uongozi wake hadi mwisho wa safari yetu havina mashaka. Kama mawazo haya yalimtegemeza Yesu Kalvari, tunapaswa kujipa moyo vile vile. Kuna nyakati hata hivyo wale Tunaowajali wamejawa maswali kama Daudi. Njia bora ya kushughulikia mambo haya mara nyingi ni si kwa maelezo ya kiteolojia ya kile Mungu anachoweza kutenda. Badala yake, kama Daudi inavyoonyesha katika Zaburi 23:6 ni kupitia uthibitisho, kusimulia usadikisho binafsi wa ukweli kuhusu Mungu wetu. Kwa hivyo Mungu wetu akaweze kuinuliwa, tukaweze kuliinua jina lake, na tukiweza kumuinua watu watavutiwa, na wakivutiwa wakija kwetu tunawaelekeza kwa Mungu. Kwa siku ya Ijumaa nitanukuu wale ambao hatimaye watakuwa washindi, watakuwa na vipindi vya mashaka na majaribu ya kutisha katika maisha yao ya kidini, lakini haiwapasi kuutupa ujasiri wao, kwa kuwa hii ni sehemu ya nidhamu yao katika shule ya Kristo na ni ya muhimu ili uchafu wote uondolewe. Inampasa mtumishi wa Mungu kustahili kwa ujasiri mashambulizi ya adui, dhihaka zake za kutisha. Inampasa kushinda vikwazo vyote ambavyo shetani ataviweka njiani mwake. Lakini ukidumu kutazama juu, sio chini kwenye matatizo yako, hautazimia njiani. Punde utamuona Yesu akiunyosha mkono wake ili akusaidie, na unachopaswa kufanya ni kumpa mkono wako kwa imani sahili na kumwachia akuongoze. Unapokuwa na imani unakuwa na tumaini. Kwa nimesema mtazamie Yesu ambaye ni anaanzisha imani yetu na anaweza kuitimiza vile vile. Utapata msaada wa Kristo utakaokuwezesha kujenga tabia madhubuti iliyo linganifu, tabia takatifu. Shetani hawezi kuizima nuru ing'aayo kutoka katika tabia kama hiyo. Mungu ametupatia karama yake iliyo bora kuliko zote, mwana wake wa pekee, kutuinua, kutubadilisha na kutuwezesha tufae kwa kutuvika ukamilifu wa tabia yake mwenyewe, kuishi katika ufalme wake. Kwa hivyo tunasema kwa kutazama tunabadilishwa. Kwa hivyo iwapo Mungu atakuwa yeye ndiye anakuongoza, tutaweza kubadilishwa na kuweza kuwa na tabia kama ya Mungu. Na wiki jana tulikuwa tukiangazia umuhimu wa tabia. Lazima tuweze kuwa na tabia ya Mungu, kwa sababu wale ambao watatoa ushindi ni wale ambao katika vipaji vya nyuso zao majina ya jina la Baba na la Mwana litakuwa limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati mwa uchambuzi wa leseni katika wiki hii ambayo ilikuwa ni Kalibu ya Mchungaji. Wiki ijayo panapo majaliwa tutakuwa tukiangalia kalibu zinazokuja. Wiki kesho tutakuwa tukiangalia kalibu zinazokuja. Kwa hivyo natumai mtaweza kuwa pamoja na sisi tangia sasa hadi tutakapomaliza robo hii. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tuna wingi wa shukurani kwa vile umekuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza. Umeweza kutuambia kuwa fadhili zako zitaweza kutufuata iwapo tutadumu kuishi pamoja na wewe, iwapo tutakuacha ukaweze kuelekeza njia zetu kwenye haki. Zidi kuwa pamoja na sisi wakati huu ambao tutakuwa tukiangazia robo hii ya tatu leseni, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina.